Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram tunatumia jina la Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa, tusikubali kuharibu umoja amani, atoa maagizo kuboresha utendaji polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Ataja mikakati mitatu afya mama mtoto, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaopisha mradi wa nikel wahadharishwa mikopo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi atakatija zaidi kilimo cha mwani, habari katika ukurasa wa 4. Kinana sifu tulivu sikivu busara za Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wafanyakazi wa 4 wa hoteli waliokufa ajalini watajwa, habari katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti Chadema wenzake wavuliwa madaraka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika msongo wa mawazo, vilevi chanzo cha ugonjwa wa kihoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkataba wa uwekezaji, mjadala bandari haujapoa, Chadema yaunganisha wanasiasa, wanasheria na viongozi wa dini kupinga mkataba, CCM yajibu ikihusisha kinachoendelea na mbio za urais 2025, habari katika ukurasa wa 4. Utoaji silaha usivyofuata utaratibu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Wadau wang'aka waandishi MCL kushambuliwa, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwananchi yazoa tuzo 12 za EJAT, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika ndoto za JPM uwanja wa ndege Chato za tatizwa, habari katika ukurasa wa 6. Rais Mwinyi akivalia njuga kilimo cha mwani Zanzibar, habari katika ukurasa wa 24. Kushambulia waandishi wa habari hakukubaliki, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mkutano wa kupinga bandari waingia doa, baadhi ya viongozi walioalikwa wasusia, Dr. Slaa awashukia hotuba za Lissu, nshala za kwama, Masauni aonya viongozi wa dini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP Wambura awapa tano makamanda wanawake, habari katika ukurasa wa 4. Kinana, Rais Dr. Samia msikivu, nchi imetulia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Rais Mwinyi awapa somo wakulima wa mwani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Majaliwa anika mikakati ya serikali afya mama mtoto, habari katika ukurasa wa 3. Vyuo vikuu 15 bora Malaysia kuonesha fursa za masomo, habari katika ukurasa wa 2. 16 wauawa shambulizi la roketi Darfur. Lakini pia gazeti hili limeandika makala Rais Samia ni ya dhati ya kufanya mageuzi mifumo wa Tanzania wapate haki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uhalifu watoto wa kiume, tishio jipya, ushuhuda mahabusu ya watoto yaibua ya kutisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. IPP Media yatoa tena mshindi wa jumla katika tuzo za EJAT, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Chadema yatoa msimamo mkali zuio mikutano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Nipashe limeandika wanusa harufu ufisadi ujenzi uzio wa mnada, habari katika ukurasa wa 16. Kinana, Rais Samia msikivu, nchi imetulia, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni serikali kujenga kituo kikubwa cha waraibu dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 9. Ukurasa wa 19 wa gazeti hili umeandika watu 16 wauawa Darfur, shambulio la roketi. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake mbele limeandika Gamondi atoa uchambuzi wa kikosi Yanga, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana, Rais Dr. Samia msikivu, nchi imetulia, asema amekuwa akipokea ushauri na kufanya maamuzi kwa maslahi ya Watanzania, azungumzia uimara wa muungano na kugusa waliojaribu kuvunja wakashindwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango atoa neno rasilimali ziwe Nyasa, habari katika ukurasa wa 6. Chongolo asisitiza wananchi wasipotoshwe uwekezaji bandari, habari katika ukurasa wa 3. Afrika Kusini kubinafsisha bandari yake kwa Ufilipino, habari katika ukurasa wa 7. Basi latumbukia baharini Pangani, habari katika ukurasa wa 6. Majaliwa ataja amani, utulivu, umoja nguzo muhimu kwa taifa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia Uhuru limeandika ujenzi wa barabara ya lami Likuyufusi Msumbiji wa iva, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi atangaza neema kwa wakulima wa mwani, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti Uhuru limeandika mkutano Chadema Temeke wa Doda, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Masauni aonya udini katika siasa, awalipua wanasiasa waliofilisika kisiasa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mkutano wa Dr. Slaa dawa kosa mwitikio, wananchi wachoshwa na siasa za uchonganishi, habari katika ukurasa wa 3. Kinana, Rais Samia ni msikivu, nchi imetulia, habari katika ukurasa wa 4. Kishoa amfagilia Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tanzania Leo pia limeandika nipeni majina ya watumishi wasioaminifu, Dr. Mpango, habari katika ukurasa wa 2. Chongolo afunguka uwekezaji bandari, asema lengo ni kuongeza ufanisi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ataja mikakati kuimarisha kilimo cha mwani, ahimiza uzalishaji kulikabili soko, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake wanaowania uongozi watakiwa kujiamini, habari katika ukurasa wa 4. Zawa kusambaza maji maeneo yaliyoathiriwa na ujenzi wa barabara, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika tutaendelea kuimarisha afya ya mama na mtoto Majaliwa, habari katika ukurasa wa 6. Zelensky NATO afanye mazungumzo, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chama limetimia, asema Simba Sports Club itampiga mtu nyingi, amtaja Onana, Jose Ruiz. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mavazi tatizo kwa wanariadha wa kike, Man United kimenuka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mrithi wa Mayele Yanga huyo hapa, Gamondi aliitwa Fasta Musonda atoa neno, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki kesho Jumanne, PSG versus Al Nassr, mchezo unapigwa saa 7 na dakika 20 mchana. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Max Yanga tulieni bado sijachanganya, atoa ombi hili kwa Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Skudu ahidi makubwa Yanga, Luis apewa masharti mazito Simba, yatambulisha kipa Lucky Brazil, Juma Bangala waishtaki Yanga TFF, Yanga washusha striker mbavu 4 apewa viatu vya Mayele, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sako rasmi sasa auzwa Ulaya, Feitoto ameanza kazi huko, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti za Sport, michezo, burudani na utalii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kaizer yatua Zanzibar, Dr. Mwinyi aipa baraka Hersi amkabidhi jezi ya wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kipa Brazil atua Simba, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Tabia aipa kazi taifa wanawake under 18, habari inaendelea kwa ukurasa wa pili. Mbappe aibua mapya PSG, Man U yaifanyia kitu mbaya Arsenal. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti za Sport. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Neno gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi ataka muda zaidi, kipa Brazil atua Simba. Lakini pia gazeti hili limeandika Mghana asaini miaka 2 Yanga, Nay wa Mitego awapa neno wenzake, habari katika ukurasa wa 21. Nape aipongeza Simba kuzindua jezi kileleni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo michezo na burudani. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Gamondi atoa uchambuzi wa kikosi Yanga, ni baada ya Kaizer Chiefs uongozi wafunguka kuhusu Bangala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Simba yashusha kipa Tol Brazil, habari katika ukurasa wa 23. Ten Hag afurahia kuifunga Arsenal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.